Kitaifa. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imelifuta shitaka la nane la utakatishaji fedha katika kesi inayowakabili kamishina mkuu wa zamani wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Harry Kitilya na wenzake wawili Shosta Sinare na Sioi Solomoni, ambapo imesema hatua hiyo inatokana na kutokuwa wazi kwa kosa hilo, kwani hakuna maelezo yanayoonyesha namna gani washitakiwa walivyotenda kosa. Victoria Robert ameandaa taarifa ifuatayo.
Kufuatia kufutwa kwa shtaka hilo la nane, mkurugenzi wa mashtaka DPP amewasilisha hati ya mapendekezo ya kukata rufaa ya uamuzi wa kulifuta shtaka hilo ambalo limekuwa likiwanyima fursa watuhumiwa ya kupata dhamana. Uamuzi huo umesomwa na hakimu mkazi mfawidhi Eliminus Mchaulu, ambapo amesema amelifuta shtaka hilo baada ya kukubaliana na hoja za upande wa utetezi uliowasilishwa na wakili Majura Magafu pamoja na wenzake Dr. Lingo Tenga na wakili Mgongolwa. Aprili 8 mwaka huu, mawakili wa utetezi waliwasilisha mahakamani hapo hoja ya kupinga shtaka hilo kwa madai kwamba halijakidhi viwango vya kisheria. Katika hoja zao, wakili Mgongolwa alidai wanapinga shtaka hilo kwa madai kuwa kosa hilo halijabainisha jinsi washtakiwa walivyotenda na kwamba inatakiwa lionyeshe wazi. Baada ya mvutano mkubwa wa kisheria, hakimu mkazi mfawizi Mchaulu ameahirisha kesi hiyo hadi Aprili 29 mwaka huu, ambapo mahakama itatoa uamuzi wa kuhusu dhamana kwa washtakiwa hao. Watuhumiwa hao wanakabiliwa na mashtaka kadhaa ikiwemo la kutumia nyaraka za kugushi na za udanganyifu kujipatia isivyo halali dola za Kimarekani milioni 6. Aprili 1 mwaka huu, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania TAKUKURU iliwapandisha kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Harry Kitilya na wenzake wawili kwa makosa ya kula njama na kujipatia fedha kwa udanganyifu kwa lengo la kuiwezesha serikali ya Tanzania kupata mkopo wa dola za Kimarekani milioni 550 kutoka katika benki ya Standard ya London kupitia benki ya Stanbic ya Tanzania. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.